Lakini kwa Simba wenyewe wamebakiwa na Ken Gold ambao tunavyowazungumzia mpaka sasa hivi bado hawajaanza maandalizi ya kucheza hiyo mechi. Tunapozungumzia maandalizi, maana pale kiwanjani hawajawahi kutrain wiki mbili ambazo timu zimepumzika hazijacheza.
Hadi hivi sasa wao hawajatrain.
Ken Gold hawajawahi kutrain chochote na mpaka sasa hivi, I'm telling you.
Unasema kweli? Huh?
Sasa mara nyingi siku mbili au tatu kabla ya mchezo makocha huwa wanafanya mazoezi ya mbinu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kuangalia tunaendaje kuwapa wapinzani. Lakini Ken Gold wenyewe mpaka sasa hivi hata physicality yao bado hawajaanza kufanyia mazoezi. Yaani mazoezi yale ya utimamu wa mwili bado hawajaanza kufanya. Alafu wanaenda kucheza na Simba siku chache tu zijazo. Kwa hiyo Simba pia
Unaanza kupata picha kitu gani kitawakuta.
yani kwa sababu hata kama wangekuwa wametimia wapo kambini kwa muda mrefu, bado Simba alikuwa na advantage ya kushinda. Lakini mazingira ambayo yapo sasa hivi it's likely kwamba Simba kupata ushindi kwenye hiyo mechi ni asilimia 80 kwa 20 za Ken Gold. Lakini baada ya hapo nadhani pia wanaenda kucheza na nani? Simba.
Simba mechi ya mwisho anamaliza na Kagera Sugar.
Kagera Sugar ambaye tayari ameshashuka daraja.
Anaweza akamng'ang'ania
Yes, na msimu huu na yeye mchekea mchekea dhidi ya Simba ambayo imetimia na wanahitaji jambo lao, wanawafukuzia Young Africans.
kwa sababu chini
Kwa hiyo Simba wana uhakika na alama zao 6.
Asilimia 70 kama Yanga ambavyo nimesema, kuna uwezekano wa asilimia mpaka 80 hadi 90 kabisa wakachukua alama tatu kwenye mechi mbili ambazo zimebaki.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana watu tunazungumzia mechi ya Simba na Yanga sana kuliko hizi mechi kutokana na hizo timu mbili ambazo zinaonekana kama ni dhaifu msimu huu.
Umewazungumzia Ken Gold, na kwa ufuatiliaji wako na uchunguzi wako ni kwamba hawa jamaa hawajafanya mazoezi mpaka sasa hivi, na pengine
Mpaka sasa hata hawajamaliza kukusanyika.
hata kukusanyika hawajakusanyika.
Yaani wanasafiri mmoja mmoja.
Hili limenisukuma kumtafuta kocha wa Omar Kapilima kufahamu maandalizi yao yako namna gani muda mchache uliopita, na haya yakawa majibu ya Omar Kapilima.
Maandalizi ni mema na kila kitu kinaenda vizuri. Sema sasa tuko sehemu nzuri, niko kidogo kwenye msiba, baadaye kidogo ndo nitafute.
Naam.
Niko sehemu nzuri kidogo.
Lakini tunaweza tukazungumza hata dakika moja Kapilima, tuweze kujua tu hali zenu ziko namna gani na mechi hii mnaitazamaje? Maana mnaenda kucheza na Simba ambaye ni title contender.
Haina, kila kitu kiko vizuri, mambo yanaenda vizuri, mambo yanaenda vizuri.
Wachezaji wote unao kambini?
Kila kitu kiko vizuri, kila kitu kiko vizuri.
Ukisema kila kitu kiko vizuri, ingalau hata utusaidie. Kuna maswali ya baadhi ya wadau kwamba inaonekana ni timu ambayo bado haijajiorganize hadi hivi sasa katika mechi hizi zilizobakia.
Kila kitu kiko vizuri, kila kitu kiko vizuri.
Hakuna mchezaji yoyote ambaye mtamkosa katika mechi dhidi ya Simba.
Kila kitu kiko vizuri, Mungu ni mwema, kila kitu kiko vizuri.
Mechi mnaicheza Dar es Salaam ama mnaicheza Tabora?
Mkuu, kila kitu kiko vizuri, ratiba imetoka kwa kila kitu kiko vizuri.
Mechi inachezwa Mbeya au inachezwa Tabora?
Mkuu, kila kitu kiko vizuri, ratiba imetolewa, moja hii ratiba inafuatwa kama ilivyo. Kila kitu kiko vizuri.
Ikiwa ina maana kwamba wewe unajua uwanja ambao mnaenda kucheza. Omar Kapilima huyo akiingia mitini hivyo. Kabla hatujamaliza mazungumzo yetu,
Kibata cha kukata simu kimelia sana ti.
mimi na yeye. Umesikia?
Mimi naanza kuamini maneno ya Njema kwamba Ken Gold hawako kwenye viwanja vya mazoezi. Yawezekana wachezaji wote, kwa sababu ukimsikiliza kocha yuko msibani, kocha akiulizwa vipi, maandalizi, kila kitu kiko
Sasa iko msibani sasa.
Kila kitu kiko sawa.
vizuri. Mechi mnaenda kuchezea wapi? Kila kitu kiko vizuri.
Kila kitu kiko sawa.
Hali ya wachezaji ikoje? Kila kitu kiko vizuri.
Kila kitu kipo vizuri.
So hii ni hali ambayo inaonyesha kwamba mwalimu yuko tofauti na timu na wachezaji hawajajiandaa kuelekea mchezo huu. Mchezo ambao unapigwa nafikiri ni 19 Simba ndo anacheza. 18 si anacheza Yanga.
18 wanacheza siku moja.
Nadhani
Wote 18 siku moja.
Mechi zote mbili
mechi zote muda mmoja.
Sasa haya, jaribu kutazama, leo ni tarehe 15, wana siku tatu tu mbele kwenda kucheza huo mchezo.
zinachezwa siku moja, muda mmoja.
Mwalimu hajui hali za wachezaji wanaendelea vipi, timu haiko kambi, it means kwamba wachezaji wako separated.
Kila kitu kipo vizuri.
Wachezaji ukija kuwakusanya, kuna wengine watarudi wameongezeka uzito, kwa sababu tulikuwa na international break hapa, ligi imesimama almost takriban kama mwezi mzima.
Yeah.
Kuna wachezaji wamenenepa huko, wameongezeka uzito, unafika uanze kuwatrain kuwapunguza tena uzito ule. Kuna wachezaji watakuja na majeraha. Tunafahamu ligi yetu sisi wachezaji wetu hususan wa kibongo.
Nakukatisha. Thomas Muller gwiji huyo ameandika bao la 10 kwa Bavarians, likiwa ni bao lake la 250 akiwa na Bavarians.
Yeah.
Yeah.
Thomas Muller, na ameshangilia sana.
Kwa hiyo
Yeah, lazima.
yeah, kwa sababu ndio msimu wake wa mwisho anamalizia.
Okay.
No.
Ndio.
Kwa hiyo nikirejea kwa Ken Gold, wanasikitisha sana, na ikitokea wamepoteza huu mchezo nitakuomba umrudie mwalimu atuambie kama kila kitu kiko vizuri tena au vipi.
Au vipi?
Yes, kwa sababu Majibu yake mimi hayajaniridhisha kabisa. Kwenye kila kitu kiko vizuri, na wakifungwa nyingi mimi nitaamini kila kitu kilikuwa kiko vizuri pia.
Uje mkule huwa wanasahau kwamba sisi ni watu ambao pia tunachangamana na wachezaji wa kwenye hiyo timu.
Yeah.
Yaani mimi sasa hivi hapa nikikwambia kwamba mpaka sasa hivi Ken Gold hawajawahi kufanya mazoezi ya pamoja kutoka international break ianze mpaka sasa hivi.
Tangu watawanyike.
Sio kama naongea tu from nowhere. Mimi si kuna wachezaji wa Ken Gold, mimi ni marafiki zangu, wanangu, au pengine hata viongozi wa Ken Gold wengine na familia.
Wanao.
Sio kama unaelewa. Kwa hiyo
Tumemtafuta mkurugenzi wa timu bila mafanikio, lakini tutamtafuta tena kesho kwenye Sports Arena inshallah, unaweza ukamsikia.
Kila kitu kiko vizuri.
Atapatikana.
Timu maskani yake ni Mbeya, kuna wachezaji wako Dar es Salaam wanakula bata na Steve Njema.
Rafiki yangu.
Si hatari sana ndio.
Ni hatari. Alafu naambiwa kila kitu kiko vizuri yani.
Bali wanaenda tu rafiki zangu.
Bayern wanatafuta kidazeni.
10.
Wanatafuta kidazeni na zimeongezwa dakika 5. Bana, iko hivyo, lakini taarifa yetu nyingine ni kuhusiana na filimbi ya uchaguzi wa shirikisho la kandanda nchini Tanzania.